Katika ufaulu wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu, nazo shule mbili zimefanya vizuri kitaifa na tunazitegemea pia hata kimkoa zitakuwa zimefanya vizuri. Kuna shule ya msingi Sinya iko halmashauri ya wilaya Longido. Hii shule kwa shule za serikali imefanya vizuri, ina ufaulu mzuri. Na shule nyingine inatokea halmashauri ya wilaya Karatu inaitwa KIDBASO, na yenyewe ni shule ambayo imefanya vizuri katika mtihani wa darasa la saba kitaifa na kimkoa. Shule ni kweli sifa moja kubwa. Kwanza hii shule hii ni ya shule na bweni, wanafunzi wanalala pale pale, lakini uongozi na uongozi mzuri, walimu wana ushirikiano, wanaishi kama ni kitu kimoja. Kwa hiyo wana ari hata wanafunzi, kwa sababu walimu wamekaa vizuri, wanawaweka vizuri wanafunzi wao. Kwa hiyo wanafunzi wamebadilika sana na mawazo yao yapo kwenye kitaaluma. Tuna uhakika hii shule itaendelea na kufanikiwa zaidi na zaidi.
Kwamba katika mkoa wetu tuna mitihani ya mikoa ambayo hiyo inafanyia majaribio kwa shule zote. Lakini vile vile mimi kama mkuu wa wilaya kushirikiana na mkurugenzi na afisa elimu wa wilaya, tulichokifanya na sisi tukawa na mtihani wa kiwilaya ambao huwa unafanyika katika wilaya nzima kwa shule zote, kwa upande wa primary school, lakini pia kwa upande wa sekondari. Sasa kwa namna hiyo, maana yake tunaweza kujua na kutambua wapi ambapo tuna mapungufu, wapi ambapo tunafanya vizuri, na wapi tuongeze bidii zaidi, na wapi ambapo tunaona kwamba sasa tumefanya vizuri. Mikakati yetu ni kwamba tukiendelea pamoja na mtihani wa kiwilaya, lakini pamoja na mtihani wa kimkoa ambao Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo aliuasisi, bado tunatilia maanani katika kufuatilia. Kwanza tunafanya semina mara kwa mara na walimu, lakini vile vile pia na wanafunzi tunakutana nao, na sasa hivi tuna mpango wa kuwa na siku ya elimu katika wilaya yetu. Siku hiyo ambapo tunafahamu, amini, tunatambua matatizo ambayo yanatokana na mapungufu, changamoto zilizopo katika shule, lakini pia kwa upande wa walimu pamoja na upande wa wanafunzi.
Sabore Kennedy Ole Moloimet. Kwa sisi kama wana Longido kwanza tuna furaha sana kwa shule yetu kuweza kushika nafasi ya kwanza kimkoa kwa shule za serikali. Na swali kubwa ni kwa nini? Nataka niseme kazi kubwa ni jitihada za kwanza zetu sisi kama viongozi wa wilaya kushikana na kuimba wimbo mmoja wa elimu na kushusha hayo chini kwa watendaji wetu na kwenda kushirikiana nao ili kusababisha matokeo ya elimu. Kwetu sisi bahati nzuri katika mazingira ya kifugaji ya Longido, mtoto akitaka kusoma nawe mzazi ukataka mtoto asome na walimu wakawa committed katika kusababisha hilo, linawezekana kwa sababu mazingira ya utulivu na mazingira haya mengine ya ulimwengu wa sasa kidogo hatunayo. Inawezekana hali ni mbaya katika miji yetu. Inawezekana pia mabadiliko haya ya maendeleo na mambo mengine ikiwepo TV, game na haswa simu za mikono hizi ambazo tumezizoea, lakini nafasi pia ya wazazi hawa wa mijini kujua ni wakati gani wafanye shughuli zao na ni wakati gani wa utenge katika kuwasimamia watoto hawa na kutoa ushirikiano kwa walimu. Mwalimu hawezi kama mzazi naye hatakuwa committed na kusababisha ushirikiano. Na niseme kwanza, namshauri mzazi kuwa kazi yake isiwe ni kuzaa na kumkuza mtoto kufikia mahali kuanza shule. Ana jukumu pia la kuungana na mwalimu kuhakikisha kuwa maendeleo ya mtoto wake yeye kwa upande wake. Lakini jambo jingine, ukaribu wa wakati wote yeye na mwalimu kuhakikisha kwamba mtoto huyu anakuwa katika mazingira mazuri, lakini pia anapata mahitaji yake alafu aweze kusoma.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.